Habari, karibu tena WikiElimu. Leo utakuwa nami Fred_Kiwike. Nitakuwa nikiongea kuhusu rovu au kwa lugha ya Kiingereza goitre. Kabla ya kuanza, tuongee kidogo kuhusu tezi dundumio au thyroid gland kama wanavyoita Waingereza. Tezi dundumio hupatikana kwenye sehemu ya mbele ya shingo na kazi yake ni kutengeneza homoni zinazosaidia kudhibiti shughuli za kimetaboliki za mwili. Shughuli hizi ni pamoja na mchakato wa kubadilisha chakula ili kutumika kutoa nguvu mwilini. Homoni hizi pia husaidia kudhibiti mapigo ya moyo, kasi ya upumuaji na mmeng'enyo wa chakula na hata hisia za mtu. Tatizo lolote linalosababisha tezi dundumio kuongezeka ukubwa huitwa rovu. Rovu inaweza kumpata mtu yoyote, lakini kwa mara nyingi huwapata wanawake zaidi kuliko wanaume, na wakati mwingine inaweza kuathiri jinsi tezi dundumio inavyofanya kazi yake. Dalili ya bayana kabisa ya rovu ni kuwepo kwa uvimbe kwenye sehemu ya mbele ya shingo yako. Kama una vinundu kwenye tezi dundumio, vinaweza kuwa vidogo au vikubwa sana na kusababisha uvimbe kuonekana mkubwa zaidi. Dalili nyingine anazoweza kuwa nazo mtu mwenye rovu ni pamoja na ugumu wa kumeza au kupumua. Mgonjwa anaweza kuwa anakohoa na sauti yake inaweza kubadilika na kuwa yenye mkwaruzo. Zipo sababu nyingi za kutokea kwa rovu, lakini sababu kubwa katika nchi zinazoendelea ni upungufu wa madini ya joto, yaani iodine. Iodine ni muhimu sana kwa tezi dundumio ili kutengeneza homoni zake. Inapopungua, tezi dundumio hufanya kazi kubwa zaidi ili kutengeneza homoni za kutosha, na kwa sababu hiyo inaongezeka ukubwa. Zipo sababu nyingine nyingi kama vile kansa ya tezi dundumio, kuvimba kwa tezi dundumio kunakosababishwa na matatizo mbalimbali yakiwemo na yale yanayosababishwa na mfumo wa kinga ya mwili na ujauzito. Kuna baadhi ya watu wako kwenye hatari zaidi ya kupata rovu kama ifuatavyo. Kundi la kwanza, kama kuna mtu katika familia yako mwenye historia ya kupata tatizo lolote linalosababisha tezi dundumio, kwa mfano kansa, uvimbe au matatizo mengine. Kundi la pili, kama hupati madini joto ya kutosha kwenye mlo wako. Kundi la tatu, kama una tatizo mwilini linalosababisha madini yako joto yatumike haraka kuliko kawaida. Kundi la nne, kama wewe ni mwanamke, basi una uwezekano mkubwa kupata rovu kuliko mwanamume. Kundi la tano, kama una umri zaidi ya miaka 40, kadri umri wako unavyoongezeka na afya ya tezi yako dundumio hudhoofika. Kundi la sita, kama wewe ni mjamzito au damu yako imekata. Kwa habari hii, sababu haijulikani vyema, lakini ujauzito na kukata kwa damu kunaweza kusababisha matatizo kwenye tezi dundumio. Na mwisho kabisa, kama umewahi kupigwa mionzi shingoni au kwenye maeneo ya kifua. Baada ya kutambulika kuwa una rovu, daktari wako ataandaa mpango wa matibabu kulingana na ukubwa na dalili zinazosababishwa na tatizo hilo. Matibabu haya yanaweza kujumuisha madawa au upasuaji. Kama rovu yako ni ndogo na haikusababishii matatizo yoyote, basi unaweza usihitaji matibabu yoyote kabisa. Asante sana kwa kunisikiliza. Kama ungependa kujifunza zaidi, tembelea tovuti yetu ya www.wikielimu.com, lakini pia usiache kutembelea na kusubscribe channel yetu ya YouTube ili kuendelea kujifunza zaidi. Asanteni.